BMG, pamoja daima.
Takriban kesi 4600 na ushee zilizoripotiwa mwaka 2018 ambazo ni 6% ya tatizo la TB nchini ilikuwa ni katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kuchaguliwa Mwanza kama eneo la kufanyia kikao hiki, sisi tunaamini hakukuwa na eneo lingine zaidi linalostahili zaidi ya Mwanza. Kwa maana si kwamba tatizo limeshindikana, lakini litasaidia kwenye kuchochea harakati ya kupambana na hili tatizo.
Tunatangaza azimio la viongozi wakuu wa dini kama ifuatavyo. Kwanza, utashi wa viongozi wa dini. Kwa umoja wetu sisi viongozi wa dini na taasisi zetu tutashiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa kifua kikuu kwa manufaa ya afya na maendeleo ya waumini na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Pili, kutumia mifumo ya taasisi za dini. Tutatumia mifumo ya mawasiliano na uratibu katika taasisi zetu kwa ajili ya kutoa elimu kwa watu wote juu ya kinga na tiba, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha lishe na makazi bora, upimaji na kutoa tiba kwa watakaobainika kuwa wana maambukizi ya kifua kikuu. Tatu, umuhimu wa lishe na makazi bora. Lishe na makazi bora ni muhimu katika mapambano dhidi ya kifua kikuu. Kwa kuzingatia umuhimu huo, sisi viongozi wa dini tunathibitisha nia ya kuhamasisha lishe na makazi bora miongoni mwa waumini na wananchi kwa ujumla kama nyenzo ya mapambano dhidi ya kifua kikuu. Nne, ushirikiano na serikali, bunge, vyombo vya habari na wadau wengine. Kwa maslahi mapana ya waumini wetu na taifa letu, na kwa kuzingatia utashi na uwepo wa mifumo katika taasisi zetu, tunathibitisha dhamira yetu ya kushirikiana na serikali, bunge, vyombo vya habari na wadau wengine katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Na tano, wito kwa serikali. Tunaishauri serikali kujiandaa katika kuimarisha huduma kwa wagonjwa wote wa kifua kikuu watakaogundulika baada ya uhamasishaji kwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma muhimu kama vile dawa, vifaa tiba, watumishi wenye ujuzi katika ngazi zote za mfumo wa afya nchini, ikiwa ni pamoja na taasisi za dini.
Kila Mtanzania ana wajibu wa kushiriki kwenye mapambano haya. Kwa hiyo sisi tulidhani, na Mheshimiwa Spika ukakubaliana na sisi na viongozi wa dini wakakubaliana na sisi kwamba kwenye nyumba za ibada ni moja ya majukwaa ambayo tunaweza tukapata fursa ya kumfikia kila Mtanzania kama tukidhamiria, kwa maana ya elimu, kwa maana ya maelekezo afanye nini, na kwa maana ya uratibu wa kushirikiana na Wizara ya Afya serikali, ili yale ambayo wizara inaona haya ndio tukiyafanya kiufundi yatatusaidia kumaliza tatizo hili. Majukwaa ya madhehebu ya dini yanaweza kutusaidia kufanya uratibu mzuri sana.
Ifike mahali kama ambapo tumekuwa tukishindanisha mikoa katika kupambana na swala zima la lishe, ifike wakati pia tuanze kuwapambanisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na halmashauri zote, ili kwa pamoja tuone mikoa ipi ambayo itaibuka kidedea katika kupigana vita pambana na TB.
Sasa hivi mgonjwa wa kifua kikuu pamoja na kifua kikuu sugu sio lazima aende Hai Kilimanjaro. Huduma zinapatikana katika halmashauri, katika mikoa mbalimbali, na tutaendelea kuhakikisha, Mheshimiwa Spika, kila mkoa, kila halmashauri tunakuwa na vituo vingi zaidi vya matibabu ya kifua kikuu. Lakini jambo jingine ambalo tulilifanya, tuliweza pia kusambaza huduma hii ya kisasa ya GeneXpert mashine za vinasaba, kwa sababu katika uchunguzi tulikuwa tunatumia mpaka sasa hivi baadhi ya vituo tunaitumia microscope ambayo kwa Kiswahili tunaita hadubini. Majibu ya kifua kikuu yanachukua mpaka masaa 48. Lakini hizi mashine za kisasa ambazo tumezisambaza GeneXpert machine Majibu yanatoka ndani ya masaa 2. Kwa hiyo pia imechochea wananchi wengi zaidi kwenda kupima ugonjwa wa kifua kikuu.
Kwenye halmashauri pale ndio kuna mfuko ambao wanasema ni kwa ajili ya lishe, lakini unaweza kuunganika huko na TB na vigonjwa vingine vyote tutakapo hapo. Sasa rai yangu mimi kwa serikali ni kwamba hii fedha ile shilingi 1000 mlioitenga hii, hebu jaribuni kuhakikisha inapatikana na iende ikatumike katika afua ya lishe kikweli kweli, kikweli kweli. Mfumo ni mzuri, madiwani wakipata nafasi ndio wanaosimamia serikali zote pale, kata moja na serikali za vijiji vitano, na wale ndio wako kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Tufikishe ujumbe huu kwenye kata, wale viongozi watendaji pale, mambo yatanoga tu. Na Mheshimiwa Maumi, mimi nilikuwa naomba sana, kika vizuri na Kandege, hizi ajira zinazotolewa sasa, mtendaji wa kijiji pale, mtendaji wa kata pale, mimi nilikuwa nadhani maana si uongozi tu. Kwani mimi kama nimesomea somo la lishe tashindwa kuwasimamia wanakijiji kwa sababu ni lishe? Wale walioko pale wamesoma kiutawala, si wako tu, walipelekwa tu bado, ndio unakuta wakati mwingine tabu. Kwa hiyo kama tunaweza hata watu wenye taaluma hii ya lishe wakabahatika kuwa ni maveo, wakawa ni bahati, wakawa ni ndio maweo, mtakuwa mmepiga ndege watatu hivi kwa jiwe moja tena kwa urahisi sana. Kwa hiyo tuliangalia hilo tuone kama tunaweza kulifanikisha, la sivyo tusaidie kujenga uwezo kwa watendaji wote wa vijiji na madiwani ili watusaidie kuzungumza na jamii katika ngazi za vijiji na vitongoji. Tukifaulu hili bibi, nadhani vitu vingi vitakuwa vimekwenda vizuri sana.
Niwashukuru sana Wizara ya Afya na TAMISEMI kwa jinsi ambavyo mnaendelea kupambana na jambo hili la ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia kutuelimisha. Maana ufika mahali baadhi ya Watanzania wanafikiri wizara ile ya Mheshimiwa Ummy ni wizara ya tiba peke yake. Kwa hiyo kujenga vituo vya afya, kujenga hospitali, kujenga zahanati na kadhalika, tutakuwa tumemaliza matatizo. Ni kweli ni muhimu kabisa kabisa kabisa, lakini pia tusisahau habari ya kinga, elimu ya afya, nafasi ya mabwana afya na sisi wote katika kuzungumzia namna ambavyo tunaweza tukawa na maisha bora kwa maana ya chakula bora na kinga mbalimbali dhidi ya magonjwa. Itaokoa gharama kubwa sana ambazo sisi wenyewe mmoja mmoja na kama familia tutaingia katika kuanza kugharamia masuala ya tiba, lakini pia kuipunguzia serikali mzigo mzito wa tiba endapo mamilioni ya watu wetu watakuwa wanauelewa wa kutosha kuhusiana na namna ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Nimalizie kwa kuwashukuruni sana viongozi wa dini kwa kukubali kwenu na kwa ahadi yenu ya kwamba jambo hili mtalisimamia na kulisemea. Na bahati nzuri ukipata ahadi ya kiongozi wa dini, basi wanasukuma wanasema it's a promise that you can take it to the bank. Una hakika naye, una hakika naye, huna mashaka yoyote kabisa kwamba kwa kweli watakumbuka na wataenda kutekeleza.